Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anazungumza na vijana na akawaambia, ya shababa Quraish ihfadhu furujakum la taznu, enyi vijana wa Kikureishi zihifadhini tupu zenu msije mkazini. Fa inna man hafidha farjahu falahu aljanna, kwa sababu mtu yoyote atakayeuhifadhi uchi wake akafika kuondoka duniani hajapatapo kuzini, yake ni pepo. Leo pepo inamtafuta mtu, haina wa kumpata. Vijana wote ni wazinifu, na kama sio wote, asilimia 99 vijana wa mitaani ni wazinifu. Tunakuja tutatoa vielelezo. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya shababa Quraish, enyi vijana wa Kikureishi, ihfadhu furujakum la taznu, zihifadhini tupu zenu msije mkazini. Fa inna man hafidha shababahu falahu aljanna, kwa sababu mtu atakayeuhifadhi ujana wake tokea miaka 15 mpaka unafika miaka 60 hujazini, ukamwomba Mungu akuhitimishe husnul khatima usije ukazini, basi zawadi yako ni pepo kwa ushujaa ulioufanya. Leo pepo inampata nani? Vijana wengi wamekuwa ni wazinifu. Hata ukimuona kaoa kesha zini sana huko nyuma, na ndipo unapoona akioa hatosheki na mke wake, usiku mzima anahangaika huku na huku kuzini. Wewe kama ni baba umekuwa mzinifu, unatarajia hawa watoto waje wafanye nini? Unatarajia hawa watoto waje waelekezwe na nani? Na unatarajia uzae watoto gani kama sio watoto wazinifu? Tunalikemea swali hili si kwa vijana wa leo tu, hata sisi watu wazima wengine weshazini sana, mpaka mtu anapata mtoto athar anakuwepo duniani. Ukiambiwa huyu ni nani, utasema huyu ni mtoto wa fulani. Usije ukaona umezini zamani tokea miaka ya ujana, hivi sasa una 70 una 80, ukasema yamekwisha. Wallahi yako mabichi kama sasa, kwa sababu wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi.